Made it in order to enjoy
Ambayo Mungu amefanya tuweze kuifurahia,
and to glorify His grace.
tuweze kutukuza neema yake.
Hallelujah.
Haleluya.
First of all, my name is David Elias Makubi.
Moja kwa moja, jina langu ni Makubi.
I'm saved and born again.
Nimeokoka na nimezaliwa upya.
I love Jesus so much.
Nampenda Yesu sana.
I'm married.
Nimeoa.
I have one wife. One is beautiful one.
Nina mke mmoja mzuri sana.
Yeah, she made me to be like this.
Ya. Amenifanya niwe hivi.
Also, I'm old enough because I have three children,
Na nina umri wa kutosha kwa sababu ni watoto watatu.
two daughters and one is a boy.
Watoto wawili ni wa kike na mmoja ni wa kiume.
Yeah, also I thank my teachers for the things which they have did in my life,
Pia nawashukuru walimu kwa vile ambavyo wamefanya katika maisha yangu.
because even to stand before you like this, it is a miracle to me.
Yaani hata kusimama mbele yako huu ni muujiza kwako.
But they have did big work in my life.
Na wamefanya kitu kikubwa katika maisha yangu.
I cannot forget their work in my life.
Yaani siwezi kusahau kazi yao katika maisha yangu.
Also, I won't forget my sponsor,
Na siwezi kumsahau mfadhili wangu
who they are paying my school fees.
ambao wanalipa ada yangu.
They are not sleeping according to my study.
Hawasinzii kwa ajili ya masomo yangu.
They just think how they can enable me to fulfill my goal.
Wanatafakari namna ambavyo wanaweza wakafanya ili aweze kufikia malengo yake.
May God bless them.
Mungu awabariki sana.
Also, I cannot forget you as my fellow student.
Pia siwezi kusahau wewe kama rafiki yangu au mwanafunzi mwenzangu.
The English which I'm speaking now because of your cooperation.
Kiingereza ambacho naongea kwa sababu ya ushirikiano wako.
I cannot forget you.
Siwezi kusahau wewe.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
We supposed to continue be sharing each other each and every day.
Yaani inapaswa tuendelee kushirikiana kile tuwapo leo.
May God bless you.
Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Joshua kutoka Dar es Salaam. Mungu awabariki.
Also, I come from Singida.
Pia anatokea Singida.
Yeah.
Yeah.
Today I want to speak a bit about faithfulness.
Leo nataka niongee kidogo kuhusiana na uaminifu.
Yeah, we know without faithful, nothing can go on.
Bila uaminifu hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea.
Yeah, there is a faithfulness and a faith.
Kuna uaminifu na kuna imani.
Yes, but for me, I want to talk more about faithfulness.
Yeah. Lakini mimi nataka kuzungumzia uaminifu.
Faith is to depend on someone.
Uaminifu ni imani ni kutegemea mtu.
Yes, as we are Christian, we are depend on God.
Kama Wakristo tunamtegemea Mungu.
But faithfulness
Lakini uaminifu
is to be faithfulness for everyone.
lazima tuwe waaminifu kwa kila mmoja.
I have several examples,
Mifano michache hapa.
like the people who are in marriage.
Kwa watu ambao wameoa.
Without faithfulness in their marriage, their marriage cannot have good condition.
Yaani pasipo uaminifu katika ndoa, ndoa yao haiwezi kuwa na hali nzuri.
Even the children, they don't have a faithfulness in their parents.
Hata watoto. Watoto wasipokuwa na uaminifu katika familia yao au juu ya wazazi wao,
Their parents, they cannot have enough, they cannot believe them much.
ya pasipo uaminifu kwa ajili ya hao watoto hawezi wazazi wao wakawaamini, au watoto hawezi wakaamini wazazi wao.
So faithfulness is needed for any kind of people.
Uaminifu unahitajika kwa kila aina ya mtu.
Also, we can look at the soldiers.
Pia tunaweza tukatazama wanajeshi.
The soldiers, they are given command from their leader,
Wanajeshi wanapata amri kutoka kwa viongozi wao
even to go to die in the battle, on the battle.
hata kwenda kufa katika vita,
But because they are faithful in their country, in their work,
lakini kwa sababu ya uaminifu juu ya nchi yao
they are already even to die.
wako tayari hata kufa,
Because they have faithfulness in their life.
kwa sababu wana uaminifu ndani ya maisha yao
And they are guarding their country faithfulness.
na wanailinda nchi yao kwa uaminifu.
Once we go in the Bible,
Mara tunapoenda kwenye Biblia,
we will look many people, but I want to touch somebody who known as Abraham before becoming Ibrahim.
tunaweza tukaona watu wengi kwenye Biblia, lakini kabla Ibrahim hajaitwa Abraham,
Abraham to become Ibrahim.
Ya Abraham kuwa Ibrahim, ya mtu wa imani.
Yes, the man of faith. Before becoming the man of faith,
Kabla ya kuwa mtu wa imani
he was faithfulness that God look at him.
alikuwa mtu mwaminifu. Ndio maana Mungu akamtazama yeye.
And when those angels were passing to go destroy the cities of Sodom and Gomorrah,
Hata malaika wakati ambapo walikuwa wanakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora,
because Abraham was a faithful man,
Abraham alikuwa mtu mwaminifu sana,
they passed to his house.
na walipita kwenye nyumba yake
Because he was a man of God,
kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu,
and he remembered the place which those angels they are going.
na ndio maana malaika wakaweza kwenda, akajua mahali ambapo malaika wanaenda.
He remembered when the angels they are going,
Alikumbuka mahali ambapo malaika wameenda.
that place they are his relative.
Kwenye ule mji ambao kuna wazazi wake au ndugu zake.
There is a relative like
Ruth
Ruth. Ya ambapo alikuwepo ndugu yake anaitwa Lut.
so he was going, they were going to destroy that cities of Sodom and Gomorrah.
Kwa sababu hao malaika walikuwa wameenda kuiangamiza Sodoma na Gomora.
So he remembered there is somebody who is coming from his generation.
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakuja kwa ajili ya kizazi.
He remembered that there is a person who is coming from his generation.
Alikumbuka kuna mtu ambaye anakuja katika kizazi hiki au katika nchi hii.
ambaye ni wa jamaa yake.
May God bless us.
Mungu atubariki sana.
So according to this situation,
Kulingana na hali hii,
he starting asking those angels,
alijaribu kuwauliza malaika hawa
if there is 100 person in the city of Sodom and Gomorrah.
kama kuna watu 50 katika mji wa Sodoma na Gomora,
So he started to the 50, come until 5 people.
toka katika watu 50 hadi 45, watano.
He knew there is no even 5 people,
Alijua kwamba hakuna hata watano
according to what happened later on.
kulingana na kitu ambacho kilitokea.
But he was asking that favor according in order God to save his relative.
Aliomba kwa ajili ya neema, aliomba kwa neema hii ili kwa ajili ya ndugu zao.
But the ending of their conversation,
Mwisho wa mazungumzo yao,
they left each other and they left Abraham.
na waliweza kuondoka na kumwacha Abraham.
They went to the city of Sodom and Gomorrah.
Walienda katika mji wa Sodoma na Gomora.
Once they reached the city of Sodom and Gomorrah,
Baada ya kuwa amefika katika mji wa Sodoma na Gomora,
they find there is nothing, even 5 people, except one only, Lot.
wakaweza kukuta mtu ambaye ni mwaminifu au mtu ni mcha Mungu zaidi ya Nuhu peke yake, Lutu peke yake.
So because Lot was a faithful man,
Kwa sababu Lutu alikuwa ni mtu mwaminifu,
he saved his family.
aliweza kuokoa familia yake.
God made his family according to the one person only.
Mungu aliweza kumsamehe familia ile kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu ya uaminifu wake.
Faithful man.
Mtu mwaminifu, mtu mwaminifu.
Faithful man. Faithful man. If you are a faithful man,
Kama wewe ni mwaminifu,
you can be saved even your family,
unaweza kuokoa familia yako
according to your faithful which you have.
kulingana na uaminifu ulionao.
And the God will be looking at you wherever.
Mungu atakutazama siku zote.
Let us read the book of Jeremiah,
Kwa tusome kitabu cha Yeremia.
chapter 5.